Is that we also must diversify the menus in our schools so that our schools become also centers of markets of our produce in our villages. Kama unatoka pahali muthokoi iko, kama unatoka pahali kwa githeri, pahali kwa matoke, it is important that we incorporate even those kind of menus into our schools so that even farmers in our villages can find that as a local marketplace to sell their produce. Na wale wanatutazama wazazi wetu, mimi nasema ya kwamba nimeangazia na nimechukua Kenya mzima na nikaangalia fedha tuko nazo, na zile mbinu napeana leo ni vitu tunaweza fanya bila kuongeza kodi kwa Wakenya. Na ndio nimesema next year lazima tukikomboa Kenya in the January of 2028, lazima Kenya ipee watoto wa Kenya masomo bila malipo, tukianza na senior secondary schools, wasome bila malipo yoyote na wakuwe wanakula shule. Na nimefanya hiyo mahesabu na najua kwenye pesa itatoka. In our universities we have a challenge. Mimi nimepata fursa, nimeitwa na university students na nimeweza kuona ya kwamba the demographics are changing. Wale wanasoma kama sisi kutoka familia hazijiwezi, nimeona ni gumu sana, kwa sababu nimeenda, nimeitwa na university students engineering, nimeenda kwa madaktari na nikaona iko shida kubwa sana ya watu kutoka day schools, wanafunzi kutoka familia zile ziko chini sana kupata nafasi ya kufanya kozi kama hizo. Pia hapo kuna jambo tumefanya, ni vile tunapeana summary. The second thing, and I want to finish first with social response, because there are two things that are important, which are social investments. One is education, the other one is health. Education adds value to a human being, and health services labor, and the provider of labor is a human being. On the side of health, mambo ni mawili nimeona yale changamoto kubwa. Changamoto ya kwanza ni sisi viongozi tumeingilia mfumo ya healthcare. Unapata kama system ambayo ina manage healthcare ya Wakenya wenyewe ni wenye tu wanaongoza nchi. Jambo ya kwanza, system kama hiyo ya IT, it must be owned by the government of Kenya. Jambo la pili, na hiyo ni changamoto kubwa, and I said I'll be mixing language, is the issue of funding. I have looked at the amount of money we collect in our healthcare system, in whatever name you call it, the previous one of NHIF and the current one. And whatever we say, whatever we promise, the point of the matter is that there is a funding gap. And my proposal is as follows, that starting the year 2028, the amount of money Kenyans are contributing into NSSF, ile ya pensions, ya retirement, we have that percentage. We reduce it by 50%. That extra 50% reduction goes into healthcare, and that will add into our healthcare system an extra 40 billion shillings ambayo itapea Wakenya afya mwafaka na yenye hawatakuwa wanarudi kwa mfuko kulipa. Many families have been ravaged by bills. As much as we are talking as leaders, we must provide practical solutions. And that is my practical solution. Within the same kitty of around 40 billion additional, it is enough money to take care adequately of all emergencies that meet Kenyan families, and also the chronic illnesses that are reducing many families into beggars. Hiyo pesa inaweza kufanya hiyo kazi. Na jambo lingine katika healthcare, the same money is enough to upgrade enough institutions here in Kenya, healthcare institutions, so that we can bring India here into Kenya instead of Kenyans going to India.
And we'll be transforming these institutions so that they serve Kenyans and the region also. The last thing I want to give in terms of healthcare, I have interacted